Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu, katika hadhara hii nilichokiona ni imeniongezea kupata hoja ya kwa nini walimu wa dini nao wanaombewa rehma, wanatakiwa rehma, wanarehemewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawarehemu na malaika pia, kama ilivyo inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, basi hata walimu wa dini nao wanaingia katika kutakiwa rehma ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu kuwapa rehma yake, lakini na malaika pia wanawatakia rehma. Nakumbuka hadithi ambayo ina daraja ya hasan, imo kwenye Sunan ya Tirmidhi, anasema kwamba inna Allaha wa ahla samawati wa ahla al-ardi hatta namlat wa hatta al-hut yusalluna ala muallimil khair. Ni hadithi hasan na inafahamika kwamba hukumu ya hadithi hiyo ni hadithi ambayo ni makubul, inakubalika kama ilivyo hadithi sahihi inavyokubalika, kwamba hakika Mwenyezi Mungu na viumbe ndio ahlu samawati wa mbinguni, tunaofahamu kwa haraka ni malaika, si ndio? Na viumbe wa ardhini, wakazi wa hii ardhi. Katika hawa wakazi wa ardhi kukazungumzwa hata namla, mdudu chungu, na hata samaki baharini, huti yule, yusalluna ala muallimil khaira, muallimil khair, kwamba wanamtakia rehma, wanawatakia rehma wenye kuifundisha dini. Darsa hizi zilizotoka ni kuonyesha hadhi ya walimu wa dini katika jamii yetu. Bahati mbaya tu ni vile mihadhara kama hii ambayo ndio mihadhara ya faida kubwa, mkusanyiko wake ni mdogo sana. Watu hawachukulii umuhimu, wakati ndio mahala pa kujua miamala ya kibenki na ufumbuzi wake katika dini. Na kule kwa wanawake, yule msemaji wa kwanza nakumbuka, ni kama vile maelezo yake yanatueleza katika mambo ya kifamilia kwamba kuna tofauti ya mume na mwanamume na mke na mwanamke. Yule ambaye ni mume na mke wanaishi vizuri kuliko mume aishi na mwanamke au mwanamke aishi na mume, kutakuwa na shida.
Wewe niwape mfano. Nabii Nuhu alayhi salam alikuwa ni mume, lakini ili tusome, Mwenyezi Mungu alimpa mwanamke. Alikuwa anaishi na mwanamke. Maana kuna zauji na mraa, zaujatun na mraatun. Tofauti yake, huyu ni mume na huyu ni mwanamke. Mimi ndivyo nilivyomuelewa. Na Firaun alikuwa akiishi na mke, lakini yeye ni mwanamume. Tena mimi naona yule sio mwanamume, ni janaume. Nikaona nikafahamu kwamba ili mtu awe mke awe mume ni zauju na zauja, Kuwe na kuwafikiana kwa namna tatu. Kuwe na tawafuq ruhaniya, kuwafikiana kiroho katika mambo ya kimungu, kuwe na muwafaka. Pili, kuwe na tawafuq nafsania, kuwe na kuwafikiana kwa nafsi, kuhurumiana, kupendana, kujaliana na pia na kuthaminiana, ni tawafuku nafsania. Lakini la tatu, kuwe na tawafuku jasadania. Sasa mbona unasema hivyo? Na kule katika Qur'ani Nabii Zakaria akimuomba Mwenyezi Mungu apate mtoto alisema, wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira. Kamuita mkewe ni mraatu, kamuita mwanamke. Ni kwa sababu kulikuwa na tawafuku ruhania na tawafuku nini nafsania. Hawa katika mambo ya kiroho walikuwa kwa vizuri, katika mambo ya kupendana, kuthaminiana, kuhurumiana, kujaliana walikuwa wako vizuri, isipokuwa kulikuwa hakuna tawafuku jasadania, hakuna kuwafikiana kimwili. Huone walipokuja wakawafikiana kimwili katika nadhani sura 21 ile aya 90, ile dua imejibiwa kule alipokuwa anaomba mtoto, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahana lahu zauja. Pale kaitwa zauj, kule kamuita mraatu. Baada ya kumzaa Yahya akamuita zauj. Kabla Yahya hajazaliwa akiomba dua asema inni khiftul mawaliya min warai wa kanat imraati, na amekuwa mwanamke wangu akira. Hivyo ni mtu ambaye hana uzazi. Kule akaitwa zauja. Yule msemaji wa kwanza kwa wanawake alikuwa anasema kwatakiwa mume na mke wafikie mahala wavumiliane, wathaminiane, waheshimiane, Lakini hawa wakifikia hatua hii ni kwamba ni kweli ni zauju na zauja wake, sio zauju na mraat. Kwa sababu kule Qur'ani ndio imewaita hao kwamba dharaba Allahu lilladhina amanu mraata Firaun. Mwenyezi Mungu amewapigia mfano wale ambao wameamini mke wa nani? Wa Firaun, akamuita mraa, kwa sababu hakuna tawafuku, hawapatani vitu vitatu vyote, Hakuna muwafaka ruhania. Huyu ruhania alikuwa yuko vizuri kiroho katika mambo ya kimungu. Sunaona alimwambia Mwenyezi Mungu kwamba rabbibni li baitan indak, rabbibni li indaka baitan fil janna, nijengee mbele yako kwako wewe nyumba unijengee peponi. Wanajini min firauna wa amali, na unikinge na Firauni na matendo yake. Kwa hiyo ndoa ili iwe nzuri, familia iwe nzuri, kwanza watu wafikie kuwa na hizo tawafuku tatu. Mwenyezi Mungu atuajalie hivyo. Hapo patapatikana mawadda na patapatikana rahma. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min azwaji min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Katika dalili zake ni kukuumbieni kutoka kwenye azwaji wenu, wake, sio wanawake, kutokana na nafsi zenu. Dalili yake ni kukuumbieni kutoka kwenye nafsi zenu, kawaumbieni nini? Azwaja. Kumbe hawa azwaji ndio lile lengo la ndoa litapatikana vizuri, litaskunu, ili upate sakina, utulivu. Utulivu upatikane ikiwa, ndio maana Mtume akatuambia kwamba tukioa tuoe ambao ni kufu, watu ambao unaoendana nao. Unaweza ukawa ni mtu ruhani, mtu wa mambo ya kimungu sana, lakini ukamuoa mtu ambaye ni maadia, mwanamke ambaye ni mtu wa vitu vitu sana, yeye anajali sana dunia, wewe unajali sana akhera. So unajua wewe ukienda hivi anaenda hivi, Hapo kutakuwa hakuna tawafuku. Lakini ili ndoa idumu na familia iwe nzuri, kuwe na hii pia tawafuku nafsania. Najua mambo matatu ndio gundi, matatu haya au manne ndio gundi ya ndoa: huruma, mapenzi, kuthamini na kujali. Ndoa nyingine inawezekana mapenzi hakuna kabisa, lakini kilichobaki ni nini? Huruma au kujali au kuthamini. Kuthamini ni vipi? Ni kwamba huyu kuna wema ambao kawahi kunitendea sana, sasa ninamwachaje? Wathamini ule mchango wake kwako, lakini mapenzi huna, wala huruma huko naye huna, hakuna tawafuku. Kwa hiyo ndoa itakuwa inaning'inia, si ndivyo? Mwingine na kujali sasa ni vipi? Kujali ni kwamba huyu umezaa naye, Sasa huyu mtoto wa watu mkimwacha, hawa watoto wangu wataishije? Wewe unajali kitu kingine. Huruma, nikimwacha huyu na umri wake wote huu atakwenda kuolewa na nani? Lakini hata wewe mwenyewe kwamba si ni mke sasa, si niombe talaka nijihului, lakini kijihului mzee wa watu, si ndio itakuwa mwisho wake? Sasa wewe wahurumiwa. Kuna haja tukague kwamba tuishi kwenye ndoa twahurumiwa, twapendwa. Kilichogundisha ndoa mpaka leo ikawepo ni nini? Si ajabu wahurumiwa. Kwa kama utajua unahurumiwa, ujitahidi uzidi kuhurumiwa ili ndoa idumu, ama sio? Usiwe jeuri. Ni hizo tawafuku. Lakini kuna ambao akimwona mwenzake tu anaona raha, anafurahi. Idha nadharta ilaiha saratka, kimtazama na kufurahisha. Umesikia babu? Kimtazama ana kufurahisha.
Lakini hii yategemea kuwe na hiyo tawafuku, na pia uchague kama alivyoelekeza Mtume Muhammad. So unajua kuna mtu kakubaliwa kuoa kwa sababu ni rafiki yake fulani, hiyo ndoa imekamatwa na huo urafiki. Si ajabu rafiki yake waziri mkuu, umekwenda ukaposa mahala, waziri mkuu huko Malaysia, eh? Umekwenda ukaposa mahala. Sasa namna wenzako sasa, unamjua wewe yule unayemkataa, unamjua yule rafiki yake waziri mkuu yule, eh? Sasa wewe utaolewa kwa sababu ya heshima ya waziri mkuu. Je, yule waziri wake mkuu ukifika mwisho, ndio hapo sasa unahurumiwa kwamba sasa huyu mzee watu nimfanyeje? Eh? Kwa hiyo pia uangalie namna ulivyoingia ndani ya mwingine. Anakubali kuolewa kwa sababu ni familia kubwa, ile familia ina jina kubwa sana. Je, lile jina likiisha? Kwa hiyo kuchagua nako kunataka taaluma ili ile usra iwe nzuri. La mwisho, kuna mtu mmoja, hii mwisho ni kisa ambayo mimi kilinitokea. Kuna mtu mmoja mke wake alikuja kwangu, lakini anavuja damu usoni, kapigwa kweli kweli, mume mlevi sana, kwa kamdunda kweli kweli. Nilivyoona vile nikahamaki, na anakuja kutaka ushauri, nikamwambia huyo mume hafai, huyo mume hafai. Do, kumbe liharibu kweli kweli. Baada ya siku ya tatu wanakuja wameshikana mikono, wajua litahayari. Nikajua hawa hii tawafuku nafsania iko juu sana. Maanake pia unapohukumu kesi za watu huo una hivi vipimo. Kwa wale ambao wanaoishi kwa kuhurumiana tu, unaweza ukashauri hivyo kwamba kana mlevi hivi, lakini wenyewe wanatawafuku nafsania. Allahu akbar, hapo unaweza ukashauri lakini nikawaambia wale watu wawili, unajua katika kitu kinachoharibu sana watoto ni kugombana baba na mama. Ukiona watoto wameharibikiwa sana sana sana, jua baba na mama huwa wanagombana hadharani, watoto wakiwa wanatazama. Hakuna kitu kinachomtia mtoto dhiki na tabu kama kuona baba anamnyanyasa mama au kuona wazazi wao hawaelewani. Hakuna stendi nzuri na sapoti nzuri ya malezi kwa watoto kama baba na mama kucheka pamoja, kufurahi pamoja, kuelewana. Huu ndo msingi wa kwanza wa kumtengeneza mtoto awe safi. Vinginevyo unamwekea donda ambalo nikawaambia wale, mkiendelea hivi kuna uwezekano wa kupata watoto wanaobuya unga na kuvuta bangi. Na kweli, lakini nikamwambia sio kwamba ninawalani, ndivyo ilivyo kisaikolojia. Na kweli watoto wote mtihani wa hao mabwana ni wavuta bangi, ni kadha, ni kadha, ni wezi, ni hivi. Lakini unajua ni nini? Mtoto anadanganywa kama skani na wenzake kwamba unajua baba anampiga sana mama, mama hana raha. Wenzake wanampa ushauri na saha nzuri kwa jumuiko lao. Unajua jumuiko la ambia vuta bangi usafiri kidogo utoke. Utoke. Na kweli kuna mtu mmoja tulikuwa tunasoma naye, yule alikuwa anavuta bangi sana. Siku moja nimekaa naye ananiambia, unajua hapa niko mbali sana.
Anambia uko wapi? Wakati ule Bushi ndio alikuwa mtawala. Asema Bushi sasa hivi nimemwona anapita. Huyo sikasafiri huyo, yuko Marekani. Sasa wale wahuni wanampa ushauri kwamba inabidi usafiri, utoke kidogo. Kutoka ukupewa bangi, unatoka, unaweza ukatoka kweli, ili asahau. Na kweli akiona katoka, kesho akigombana baba na mama anapiga tena. Badala kuwa Marekani sasa atakuwa yuko Uingereza, yuko wapi? Na si ajabu anajiona yeye ndio Messi, anacheza mpira na magoli anafunga. Kwa ile inamuondoa matokeo yake, ile kuondoa mawazo. Kama si hivyo, mbia kunywa kidogo, kunywa pombe kidogo uondoe mawazo. Anakunywa na pia naona anasafiri, anapata nafuu, mwisho huyu mtoto anaharibika kabisa. Kwa hiyo wazazi, msigombane. Na siwezi kusema kwamba kama haina budi kwamba msigombane mbele ya watoto, siwezi kusema hivyo. Naweza kuambia tu wazazi msigombane, mnaharibu watoto. Mimi niliona nichangie katika upande ule wa usra wa masala ya kifamilia, nichangie kwa sampuli hiyo, lakini tutambue kwamba walimu wa dini ni walimu muhimu sana katika jamii. Jamii ilinyooke kila wakati tunasema hapa, bila kuwa na dini jamii inakuwa ni mtihani sana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah shekhe, Mwenyezi Mungu atunufaishe.